Kauli hiyo ameitoa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Ndanda FC Wanakuchele na Mkanared iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo klabu ya Ndanda FC iliibuka kinara kwa kuichapa Mkanared bao 5-2, huku kilio kikubwa cha kocha Khalid Adam ikiwa ni kukanganyika kwa ratiba hizo.
Lakini nafikiri wakiwa makini, kwa sababu mashindano katika ratiba, wanatakiwa wanapanga ratiba kutokana na jinsi ilivyo. Sisi inatuathiri, lakini hatuwezi kulalamika kwamba tusifanye tena ushindani. Sisi tutafanya ushindani na tutacheza mechi kutokana na tutakavyopangiwa. Kwa hiyo haituathiri sisi kwa kweli. Japokuwa inaathiri kama ingekuwa tumeenda mbali afu tukarudi sawa. Sisi mechi yetu ilikuwa tuje hapa Dar es Salaam, tucheze hapa ya Azam na hawakuja. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni swala la timu ambayo ilikuwa inatakiwa kuja. Lakini ya Dar es Salaam imepangwa mwisho. Mungu akitusaidia tutaenda kucheza tu.
Awadhi Juma ni kocha msaidizi wa timu ya Mkanared FC, anasema licha ya kupokea kichapo hicho cha bao 5-2, ila bado klabu ya Ndanda inahitaji kuongeza nguvu na kuboresha kikosi chao ili waweze kuendana na kasi ya sasa ambapo ligi inaelekea ukingoni.
Kama Ndanda yani. Ndanda bado yani inaonyesha kabisa bado yani wanahitaji sana wawe na umakini, wachezaji wapambane, maana wachezaji ndio wale wale. Ukija kuangalia leo sisi tu ambao tumeokotana kama ndio vile yani wanakuja kutufunga bao 5-2. Mimi niliamini kabisa hata 10 zinaweza zikakaa. Ila kikubwa Ndanda wanabidi ongeze umakini na yani kwamba yani kitu kikubwa kabisa yani ninachokiomba mimi wachezaji mimi naamini bado wapo.
Klabu ya Ndanda FC Wanakuchele wameanza kujipima nguvu wa kucheza na timu zilizopo katika mkoa wa Mtwara kwa lengo la kujiandaa na msimu wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na timu hizo kuwa na hali ya kutosha. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.